Pale stendi ya zamani tulikuwa pembeni ya duka la hardware kwa nani, kwa mambo. Tulikaa mimi kwenye kiti na daftari la mchezo, mwenzangu akakaa chini. Dakika tunaona taksi imesimama, tumejua na muda wateja wanakuja dukani. Kuona hivi wagambo wameshuka. Kushuka, mgambo mmoja anasema hawa hapa. Walivyokuja wametukamata, kutukamata wametuingiza kwenye taksi, wametupeleka manispaa. Kwenye manispaa kutushusha, wametuingiza kwenye shimo. Kutuingiza kwenye shimo, wa kwanza kuniuliza mimi, wewe ulipigwa picha, ulikuwa unauza mboga Maisha Plus kwa Wamasai. Nikamwambia mimi siuzi mboga. Wakanambia unauza mboga, ubishi unakuwa mbishi kwa sababu gani wewe unauza mboga? Wakaanza kunipiga. Akaitika mgambo mmoja akasema hapana, huyo hauzi mboga, anauza ndizi. Ndo akaanza pale mashambulizi kunitesa mpaka wamenichania nguo zangu. Wakaanza kunipiga, wakaokota magongo, wakaweka na kiti, wakanishambulia pale kunipiga. Dakika ya mwisho wamemwambia mfanyabiashara mwenzangu mmoja hapo, shika gongo mpige magongo 10. Akanipiga magongo, wamenipiga kama magunia la mahindi na maji huku wananimwagia huku wananipiga. Walivyotoka hapo wamechukua sijui mzigo gani siuelewi, wananitwisha, wananiambia luka nao kichula chula. Ule mzigo umenishinda, wameniambia chukua mazoezi, lala chini, huku wananimwagia maji, bimbilika nenda huko, bimbilika rudi huku, kama masaa mangapi, toka saa 1 hadi saa 3 ya usiku. Nimeumia matakoni, miguuni na ubavu, mkono mmoja, hata kukohoa siwezi. Wagambo wako wanne, watatu wamenipiga, mmoja alikuwa ananimwagia maji. Polisi tumeripoti hadi ya maaskari mpelelezi, tulienda nao hadi pale kwenye tukio, kwenye shimo. Wamewaambia tunataka hapa kwenye shimo tupakague, ndo wameingia hadi kule, wamesema haya nielekeze. Bahati nzuri na kitu walichokuwa wananitesea tumekikuta, na kiti walichokuwa wananitesea nimekikuta, ndio nikaelekeza. Wameniambia elekeza ulivyokaa mpaka wanakupiga. Nikamwelekeza yule askari mpelelezi, ndo akaangalia, ndo akasema kwa kweli hao wauaji. Akamwita mgambo mmoja, hebu muangalie mama mwenzio mlivyomjeruhi. Ndo akaingia ndani mle akaniangalia, akasema kweli kaumia afande, lakini mimi nilikuwa sipo, na hisi wenzangu mimi nilikuwa sipo. Basi tukatoka pale tukapanda kwenye defender tukaenda hadi kituo cha polisi. Wakaambia wale wagambo wawili waliowakamata, wameambia tunataka wagambo wenzenu wote waje. Akasema tunaye nani wakili wetu. Wakamuita wakili wao akaja. Kuja pale sielewi walichokuwa wanaongea na yule nani askari mpelelezi, nasikia anamfokea pale, akamwambia mimi ninachotaka hapa wagambo wenu waje, kwa sababu mama mmemshambulia sana, sisi roho zinatuma wote humu. Mimi sielewi kwa sababu mimi mwenyewe na mamangu ameparalyze hadi wananipiga, naambia msinipige mwenzenu, mimi baba mimi nalea mamangu ameparalyze. Umeniambia si hilo hatulielewi, kama mamako ameparalyze ubaki nyumbani. Kama ningebaki nyumbani nitakula nini na kati mimi mama mimi baba mimi dawa za mzazi nijue mimi. Wa serikali wanisaidie kwa jambo hili.
Kwa majina naitwa Scholastica Solomon Ndunga, ni kaimu afisa mahusiano hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Jana jioni tumepokea dada anaitwa Aziza Rashidi. Yeye anadai kwamba ni mfanyabiashara hapa manispaa na amepigwa na mgambo. Kwa amekuja na maumivu katika kifua, lakini saizi yuko anapata matibabu na anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali yetu.
Mimi kama mkurugenzi, lakini bahati nzuri tulikuwa na katibu tawala wa mkoa, tulienda eneo lile la hospitali na kumuona yule mgonjwa, na sasa hivi taratibu za kisheria, kwa maana wale askari waliohusika katika hilo tukio tumeshawapeleka pale polisi ili kutoa maelezo yao, lakini kuona na ule mkondo wa sheria unachukuliwa. Sisi wakati wote ndani ya manispaa chini ya mkuu wetu wa wilaya alikuwa akitoa maelezo mbalimbali kwa wakati tofauti kwamba tuhakikishe hawa askari wetu mgambo, hawa wananchi wetu hawawapigi wala kuwajeruhi. Kazi yao sio kupiga wananchi, kazi yao wao ni kulinda amani ndani ya manispaa. Kwa hiyo ni wajibu wao wakikutana na mwananchi ambaye amekiuka sheria na taratibu, ni kumkamata na kumpeleka kwenye vyombo vya sheria, sio wao kuchukua jukumu La kumkamata yule ambaye amevunja sheria na kumpiga. Kwa hiyo hili ni tukio ambalo mimi binafsi kama mkurugenzi ni wahombe radhi wananchi wa manispaa kwa kijana mmoja au wawili waliokengeuka mgambo kwa kuwapiga au wananchi na kusababisha maumivu kwa huyo mwananchi.
Nimetoa maelekezo pia kwa mshauri wa jeshi la mgambo kuhusu mgambo ambao tunawatumia kufanya nao kazi mbalimbali za kijamii katika manispaa yetu. Vijana wale huwa tunawapa maelekezo jinsi ya kufanya kazi, na mara zote tumewakataza hawatakiwi kuwajeruhi wananchi, kwa sababu wananchi wale unaenda kumkamata hana silaha, kwa hiyo huna sababu ya kwenda kumjeruhi, especially unakuta ni mwanamke, ana nguvu gani za kumzidi mgambo ambaye amepitia mafunzo? Kwa hiyo ni vijana tu ambao sio waadilifu, na tumekwisha watambua, tumekwisha anza kuwachukulia hatua za kisheria, na nimeelekeza kwamba ni marufuku kuwapeleka wananchi ambao wamewakamata katika shimo lile, wapeleke katika vyombo vya sheria, sio wao kwenda kuwapeleka kule na kuanza kwenda kuwafanyia vitendo ambavyo ni vya kikatili. Mimi naita vitendo vya kikatili, unavyoenda kumpiga mtu kule na hujatumwa kufanya hivyo, unavyoenda kumpiga mtu kule na hakuna sheria inayokuruhusu wewe kumpiga mtu yeyote. Wewe unaambiwa tukamatie huyo mtu, tuletee hapa, kuna vyombo vya sheria, kama atatozwa faini, atatozwa faini kwa mujibu wa sheria, lakini si vitendo vya kikatili dhidi ya wananchi wetu. Tumekemea vikali, na kama unavyoona tumeshaanza kuchukua hatua dhidi ya vijana hao.